Inadanganya dunia, inatatiza dunia, laiti ningejua haya yasingenifika. Dunia hadawi wa balaa, naitikia wito wanasaha kupata. Chifu Bakari hakika wanifa shida, haya mimi nakushika ni pasata.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu watazamaji wetu kwenye Bosshadj Media. Mimi ni wenu Bosshadj. Karibu katika kipindi chetu cha falsafa zilizosahaulika, falsafa ambazo kwamba zitalea nyoyo zetu. Tuko naye leo mgeni wetu mashuhuri, mgeni wetu Chief mwenye chopa, Chief Hitajika, ambaye anaofahamu zaidi, tunaweza sema ni mhenga wa karne hizi zetu za 21. Karibu Chief.
Asante sana Bwana Haji. Kwanza nikupongeze katika kukumbuka kaumu, na nimejua kwamba wewe ni katika sogora wa mambo kama haya, na ndio maana nikaweza kuitikia wito uliponiita kwa studio zenu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Kabla tujafika popote, babangu ambaye kwamba alinileta katika dunia hii ilikuwa akiitwa Athmani. Akanipa jina la Bakari. Sijui ukiniita nitaitika vipi. Wale watazamaji wanaona kwa majina naitwa Bakari Athmani, na leo tuko na Bosshadj hapa kwa ajili ya kuweza kudadavua baadhi ya mambo yanayosumbua katika jamii. Asante sana, tuwe pamoja na Mungu atubariki katika safari yetu ya falsafa.
Naam, huyo ni chifu wetu. Tukianza na mada yetu ya leo, hivi kwa nini vijana wengi wanaingia kwa ndoa alafu baadaye ndoa ile haidumu? Mara huyu anamsaliti huyu, mara yule anataka pesa. Hivi sababu ni nini? Ha? Hebu fafanua chifu.
Kusema kweli tatizo lipo. Tatizo lipo, na tatizo ni pale ambapo kwamba tunalazimisha mpitaji awe ni mkaaji. Hapo ndo tatizo linaanzia hapo, Bosshadj.
Naam. Naona mkoko unaalika maua. Hivi unamaanisha nini? Umesemaje chief?
Kulazimisha mpitaji awe mkaaji.
Hivi unamaanisha nini ukisema kulazimisha mpitaji awe mkaaji?
Asante sana. Wajua, katika haya maisha vijana wengi wanaona kwamba kuoa kuna sababu zake. Kuna yule ambaye yuko kwenye kigero fulani, anataka awe mtu mzima na yeye, basi kila wenzake wakimtatiza pale wanamwambia wewe hujaoa huwezi zungumza. Wengine nyumbani wanataka kuonekana wakubwa. Sasa imewafikia mpaka sasa kila mmoja ameamua kuoa. Sasa hapa kwa kutafuta mwenye kuolewa ndo palipo na shida. Ikawa katika kutafuta tafuta, mtu anakwenda kumtafuta binti. Mungu amemuumba kweli, umbo lake, viungo tinginya, yani kwa kila hali ukimwangalia ni mwanamke mzuri, na kila mmoja atakayemwangalia ni mwanamke mzuri. Lakini kumbe maskini ya Mwenyezi Mungu, huyu ni mpitaji tu, wala si mkaaji. Wanaingia katika ndoa kuchuma, wanaingia kwa ndoa waonekane. Kuna wengine nishawahi kusikia kwa masikio yangu wasema kwamba na mimi niolewe niondoshe nuksi. Sasa hizi ndo vitu ambavyo viko katika jamii. Sasa wewe haujui, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa ni kama vile unapotafuta rangi kwa kiza. Umewekewa rangi ya buluu, Umewekewa ya manjano, umewekewa nyeusi, nyingine ya kijani, alafu kuna kiza, unaambiwa chagua rangi. Sasa nako kuingia kwa ndoa ni kama kuchagua rangi kwenye kiza. Kwa hivyo vijana tumeingia katika ndoa kwa sababu ya umbile la yule mtoto wa kike. Tumeingia kwa ndoa kwa sababu ya sauti mzuri. Mwenyewe anakuambia ukimsikiza we mwenyewe unasikia raha katika moyo wako. Lakini je, yule uliomchukua katika ndoa, lengo lake ni kukaa kwenye ile ndoa ama lengo lake ni kuondoka katika ile ndoa? Kwa hivyo hapa ndo tatizo linaingia, Boss Haji.
Naam, watazamaji wetu, naona mambo yamepamba moto. Kaa kitako, kaa sako kwa bako, wacha tukunywe maji kidogo, tutarudi baadaye.
Niseme nisiseme? Oh, niseme oh. Niseme nisiseme? Sema!
Mume wangu ana hawara, na wajua katika desturi zetu za Kiislamu kuwa na hawara ni kama vile vile unazini, haifai katika dini yetu ya Kiislamu, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mimi naona kama hii hali si ya kawaida.
Sheikh Salim, toa shaka bwana. Haya mambo yote mwachie Mwenyezi Mungu. Isiwe kama wale wengine Ramadhani inapoingia basi kwesha kwa ni mitihani, mara kwambia nina mshipa wa ngiri, mara sijui na mwana wapi. Haya mambo yote mwachie Mwenyezi Mungu na kuwa na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni ya kheri, Sheikh bwana.
Mimi nilimwambia kaka, shangazi na watoto wake na mimi hatutawahiongea kabisa, na hata ikitokea nikifariki wasiwahi kanyaga mazishini kwangu.
Alafu hayo story ya kunita mimi mume wako uachane nayo. Mimi ni rafiki yako tu. Wasikia? Alafu mimi na wewe hatujaona kisheria.
Ushaniweka mimba, sasa ndio waja kusema oh, mimi si mke wako.
Na nakumbuka juzi shangazi alikuja paka nyumbani, muje msuluhishe muombane msamaha, lakini ukaleta kichupa cha ngiri.
Hata Mwenyezi Mungu anatufundisha kwenye dini kuwa tunatakana tusameane tukipata nafasi ya kusameheana. Mwanzo mwezi mtukufu kama wa Ramadhani, toa fursa ya kusamehe mtu, funga yako itashinda.
Ona hii mimba, nikijifungua tu mguu wangu mpaka kwako. Sitaki la kujua umefunga swaumu wala Hadija.
Naam, karibuni tena watazamaji wetu wa Bosshadj Media. Chief, kama vile nilivyokunukuu na nimeanza kukuelewa sasa. Kwa hivyo wasema usimlazimishe awe ndiye yule unayemtafuta. Wamaanisha nini, Chief?
Naam, huo ndo ukweli. Huo ndo ukweli. Tukienda magharibi itakuwa hivyo na tukienda mashariki itakuwa hivyo, kwa sababu ikiwa sisi tutakuwa na tabia ya kulazimisha yule tuliyempata awe yule tunayemtafuta, basi ataleta katika nafsi zetu amani ambayo haina msingi wa kijamii. Nikizungumza amani ambayo haina msingi wa kijamii, ni pale anaumiza nafsi yake, nafsi yako, lakini kwa jina kwamba anakupenda. Anakwenda anatafuta wengine, anastarehe nao, alafu akija anatoa machozi ya amani, akuoneshe kwamba mimi nakupenda wewe, ndo kila kitu. Yani ile amani ya kifitinishaji. Sasa makosa ni sisi tulipoingia kumfanya huyu awe ni yule tunayemtafuta kwa sababu ya ule uwepo wake na sura yake. Sasa yafaa tujue kwamba mwanamke yoyote ama binti yoyote ambaye ni mpitaji, si mkaaji, ukimwangalia vizuri atakutoroka, usipomwangalia vizuri atakutoroka.
Ukimjali kupita maelezo atakutoroka, na usipomjali atakutoroka. Ukimpa mapenzi ya Kihindi wenyewe wanasema, atakutoroka, na usipompa mapenzi atakutoroka. Ukiamua kumtoroka atakutoroka, na ukiamua humtoroki atakutoroka. Sasa kivyo vyote yeye ni mpitaji, yeye si mkaaji. Kwa hivyo Boss Haji, ningependa kidogo niingie katika mawazo yako. Haya tunapozidi kuzungumza, huenda ikawa wewe miongoni katika haya tunazungumza. Sasa siwezi kujua huyo ambaye uko naye saizi unayemwita majina tofauti, biskuti, nyonga, mkaliaini, sijui kama ni yule mwenye kupita ama ni yule ambaye kwamba ni mwenye kukaa, ili utaliangalia wewe mwenyewe na nafsi yako.
Naam, utamu wa maneno ni kama vile njugu, yani unakula moja moja. Wakati tunao chifu tuko naye, wacha tuende madukani.
Mbona unaonekana mchovu, umeboeka? Kuza kazi nini? Kazi yangu iko imara, ila mapenzi acha. Ah, sawa. Tutaonana baadaye, nilikuwa napita tu.
Lakini nitazidi kumpambania hapa, mimi si give up. Si mimi ndo naitwa Salo, nitapambana.
Mbona jisumbua? Haina haja uniletee zawadi, alafu sio hapa niko chali yangu, akikuona itakuwa shida na mimi sitaki shida. Mungu. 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 Mungu.
Naam, watazamaji wetu tunawapenda na kuwajali, ndio maana tumewaletea kipindi hiki cha falsafa zilizosahaulika. Chief, nilipita mtaa mmoja hivi nikasikia unaitwa Janja la Zamani. Naam. Usaliti. Hivi usaliti unachangiwa na kulazimisha yule mpitaji ndo awe mkaaji? Kivipi Chief?
Wajua Bwana Haji, haya maisha ni kama kitendawili, na tunapozungumzia usaliti, kama haujawahi kutekea kwa maisha yako, utaona ni jambo rahisi. Wajua ule wali wa msibani unaweza ukautoa makosa sana, ukasema hauna chumvi, haujaiva, lakini ile siku ule wali wa msibani utakuwa umepikwa kwa msiba wa kwenu, basi mbele ya Mwenyezi Mungu ile ladha na chumvi hutaisikia. Na ni sawia na huu usaliti katika maisha. Najua hapo ulipo kuna mume wako hayuko sawa, kila siku huja na sababu hii, hata katika zawadi ya ndoa pia hatekelezi kama inavyotakikana. Na kuna wewe ambao unaniangalia na kunitazama, kuna mke ambaye Kila kitu chake kinakuwa cha siri. Ametembea na huyu, ametembea na yule. Kila mmoja utakayemwona katika maisha unasikia moyo wako umejaa. Usijali, kuwa mpole na kuwa na subra, kwa sababu usaliti wakati mwingine unakuwa katika damu. Na damu, nikizungumzia damu, ni pale tulipoambiwa utakapotaka kuoa angalia ni jamii gani unataka kuoa. Kuna jamii zingine zinaolewa zikiachwa, zinaoa zikiacha. Lakini kama usaliti haujatendeka, Bwana Haji, kwa maisha yako, basi mwingine ukimwona akilia, moyo wake hutoka damu, moyo wake hutoka machozi, lakini ukamwona na tabasamu katika kudanganya watu kwamba yuko sawa. Kwa hivyo usaliti si jambo rahisi kama tunavyolizungumza, lakini ni jambo ambalo kwamba ni zito sana katika jamii.
Naam, hivi usaliti katika ndoa, je, unafaa kusamehewa au la?
Hilo ni swali zito sana. Kwanza chukulia moyo wako uko na kidonda. Kidonda kile ni chenye kutoka usaha. Alafu kuna mtu amechukua maji ya moto akayachanganya na pilipili akawa anamwagia kwenye kile kidonda. Ule uchungu ambao umeubeba kwa moyo wako ndio usaliti. Sasa kusema kwamba usaliti unafaa kwa ndoa kusamehewa ama kutosamehewa kinalingana na kiatu kinakubana vipi. Kwa sababu sisi binadamu sote si wakamilifu. Ndio maana kwenye hekaya za Yesu walikiulizwa ni nani ambaye ni msafi achukue mawe ampige huyu binti, lakini hakuna mmoja aliyethubutu kufanya nini? Kushika mawe. Sisi binadamu tunaweza tukavaa mavazi meupe tukaona tabasamu zuri sana, lakini katika nafsi zetu tumebeba maovu, hata wale wanaowafanya yana nafuu. Kwa hivyo hapa yasamee ama husamee kulingana na kiatu kinakokubana. Lakini wewe jiulize, ikiwa hauna kosa, haujawahi kufanya kosa hata siku moja, basi usisamehe. Lakini kama Mungu mwenyewe muumba usamehe makubwa ambayo sisi binadamu tunayafanya, wewe binadamu ni kipi ambacho kwamba huwezi kusamehe? Na wakati mwingine mapenzi yakizidi, basi makosa huwa ni mepesi. Nadhani ni nafasi na ni wakati wa huyu binti akubali ni kipi ambacho amekifanya ambacho hakiko sawa, akubali kurudi kwa Mola wake na akubali kuomba msamaha na aahidi hatarejelea tena, kwa sababu panapokuwa na mapenzi mazito, ibilisi ama shetani huingililia kwa ndoa kama ile. Kwa hivyo huenda ikawa ni mitihani ile ya ndoa Mungu amempa. Kwa hivyo ni wewe wakati wako kumsamea na kuregesha moyo wako nyuma na kumwambia mimi ni binadamu hukosea na wewe umekosea pia. Kwa hivyo nadhani kwa upande wangu usaliti unafaa kusamehewa ikiwa yule aliyesaliti yuko tayari kuregesha moyo wake na kurekebisha tabia yake. Hilo ndio naweza kuambia Bosi Haji.
Naam, Chief, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho kwa watazamaji wetu ni kwamba mwanamume yoyote ambaye ni rijali wa kisawasawa haogopi wala haoni haya kunuka jasho wakati anapotafuta pesa za marashi.
Naam, falsafa hizo za Chief mwenye chopa. Nadhani mmemsikia vizuri, mwanaume rijali aliyekamilika haogopi kunuka jasho kama anatafuta pesa za marashi. Asanteni sana watazamaji wetu wapendwa, hadi wakati mwingine. Mimi wenu Bosshadj, nikeni mahali pema moyoni. Hadi wakati mwingine, Alhamisi ijayo. Kwaherini, alamsiki.